Haleluya, Jumapili njema yenye wema wa Mungu, yenye uwepo wa Mungu. Natumai Jumapili yako inaendelea vizuri, yenye kumsogelea Mungu sana sana sana. Ningependa kuja na wimbo huu, Yesu kwetu ni rafiki, kwa sababu yeye kweli ni rafiki yetu. Na kuna kipande kinasema dua atasikia. Yaani tupeleke maombi yetu kwake. Kwa Kiingereza kidogo ndio nilianza kuimba kwa Kiingereza. Maana yake ama kuna mahali inasema yani mengi yanaendelea ama tunalemewa kwa sababu tu hatupeleki maombi yetu mbele zake. Ndio ule kipande cha kwanza baba anasema kwamba tulimuomba Mungu dua angesikia, ila kwa Kiingereza inakuwa tofauti kidogo. Lakini yote katika yote inazunguka tu kwenye kuomba kwamba Mungu maombi yetu anasikia na tuyapeleke mbele zake. So karibuni. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu wangesikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Una dhiki na maonjo na mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, Wapendao dunia hukuambata mikononi, dua atasikia. Watu wangekudharau, wapendao dunia hukuambata mikononi, dua atasikia. Hukuambata mikononi, dua atasikia. Hukuambata mikononi, dua atasikia. Amen, amen, amen. Kiufupi, haijalishi tunakuwa tunapitia nini, wimbo huu utukumbushe kwamba kweli Yesu ni rafiki. Kweli Yesu ni rafiki. Yesu ni baba yetu. Yesu ni rafiki yetu. Yaani tuna bahati sana kuwa na mtu ambaye tunaweza tukapeleka maombi yetu kwake. Kwa hiyo chochote ambacho unakuwa nacho, chochote ambacho kinakuwa kinakusumbua, chochote ambacho kinakuwa maswali yote ambayo unakuwa nayo, fanya Yesu rafiki yako. Hiyo ndio mtu ambaye unakimbia kwake, unamwambia Baba, kuna hili linanisumbua, Baba, kuna hili linaniumiza, Baba, kuna hili linaendelea katika maisha yangu, kuna hili linaendelea katika mwili wangu, kuna hili linaendelea katika ufahamu wangu. Wanadamu hufika mwisho. Kuna wakati mwanadamu hata mmoja humkuti wa kukufariji ama wa kukusaidia. Unabaki hapo ni wewe tu na Mungu. Tengeneza uhusiano naye Jumapili ya leo. Mpeleka wakati una changamoto yoyote, wakati una maswali yoyote, wakati uko katika hali yoyote, haijalishi ni ngumu kwa namna gani, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo peleka mambo yote, yapeleke yote kwa maombi, dua atasikia. Yapeleke yote kwa Yesu kwa maombi na dua atasikia. Maombi hayo atayasikia. Anaweza akawa ni kama anachelewa kujibu, lakini wakati mwingine tujiulize, je, tunamjua vizuri kujua sauti yake? Biblia inasema najua kondoo zangu na wao wananijua. Nadhani kama sijaisema natumai nimesema vizuri. Lakini kiufupi ni kwamba Mungu anatujua na sisi tunatakiwa kumjua na kujua sauti yake, ndio, na kujua sauti yake kiasi kwamba kukija mwingine kule nje, wanyama wanakuwa na akili sana. Ukiwa kama wewe ni mfugaji, kama ni mtu mpya, wanakuwa wanajua huyu si wa kawaida, na wanakuwa na kwa walio na kuku, labda unaweza kuta kuku wanapiga kelele sana. Baadhi ya wanyama ambao wanaofahamu mzuri, unakuta wanapiga kelele sana kwamba hapana, huyu sio wa kwetu, hata kwa sauti wanaweza wakamgundua. Kwa hiyo Biblia ndio maana ikatumia mfano huo, na sisi pia tunatakiwa sasa kujua. Wakati mwingine tunakaa ni kama Mungu hajajibu, ni kama Mungu ako kimya, lakini wakati mwingine tujiulize, je, tunajua? Tunajua anavyosema Mungu? Na tuombe sana wakati tunaomba hayo yote, pia tuombe kwamba Bwana nisaidie sana niweze kujua unaposema maneno ambayo yatanisaidia kwenye hali hii, yatanivusha kwenye hali hii, maneno ambayo yatakuwa kama maji juu yangu na kunipoza haya yote ambayo yanaendelea, kuleta tena unafuu juu yangu, kunitia nguvu tena kuendelea. Yaani omba tu sana. Jumapili ya leo na ombi langu ni kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atasikia dua yako, dua lako ama dua yako, lakini Mungu atasikia na atajibu. Na naomba Mungu akusaidie sana Jumapili ya leo. Barikiwa sana. Amen.